Karibu sana tena ndani ya Udaku Sasa, wananiita Samir Brai, mtoto wa mjini. Alafu upande wa kushoto huyo DJ ambaye anacheza moja kwenye mbili anaitwa DJ MLB. Upande mwingine pia pale ndani ya Nation FM niko na Tina Kagia. Alafu hapa karibu pembeni mwangu niko na msanii ambaye sasa hivi kwenye anga, kwenye moja na mbili, kwenye industry.
Ehe.
Watu wengi wanasema sasa hivi industry tumpatie Mejja aweke mfukoni mwake. Karibu sana bro. Buda, karibu sana bro.
Manze ni aje? Fresh jo.
Long time.
Manze tuko na miaka jo, si ni masimu tu.
Si ni masimu mazee, alafu unajua si ni maboys from way back.
Manze.
Karibu sana, nimefurahi sana kuona.
Way back manze. Hauko unapata hivi hata.
Ati? Umeanza kurusha mapema.
Sema lakini. Zizi.
Lakini kitu poa sana, napenda sana vile industry, yani from way back mpaka sasa hivi imekukubali.
Yeah.
Unaweza sema secret yako ni nini? Kwa sababu tukianza mpaka pale 2006 kwa na Clemo mpaka sasa hivi, na mimi najua tumefanya nawe katika shows mingi hata way back.
Yeah.
Wewe ndio ulikuwa msanii ambaye katika campus watu wanakubali.
Yeah.
Nao vijana wa way back sasa hivi pia wengine ni mabuda.
Yeah.
Siri ni gani mazee?
Manze, I wish ningekuwa na answer moja nzo noma jo ati jo ni hivi na hivi na hivi, but nasema tu nikisema tu vile mimi na kivyangu mimi napenda tu ngoma, unaona? Alafu na huwa si judge wase wa new, unajua napenda kusikia, unaona? Kwa sababu kitu ina affect sana sana maartist wa kitambo ama tu biashara yoyote ama career yoyote. Unasema hizi presenter akikuja mpya labda mna host na yeye, unaweza kumwambia jo nimekuwa hapa miaka mingi.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Tunaangaliaga hii side. Unanielewa? So nafikiri mimi tu mu believe unaweza learn anything hata kwa mtu young yani.
Kweli, yeah.
Alafu pia ukitaka wakusikie pia ni wasikie, unaona? So nafikiri mimi uko tu ready kulearn, kusikia sound zingine.
Sound nyingine.
Yani, alafu na pia kuweka Almighty mbele manze.
Na ni poa kwa sababu ukiangalia katika ile ngoma ulifanya na wale vijana wa Cash Kids, Shamra Shamra. Hao ni vijana ambao hawakuwa wanajulikana. But ukawachukua hiyo ngoma. Kwanza hiyo ngoma walipokuletea hivi kwanza ulisikiaje? Ama ulipewa demo na Cash Kids ama
Manze, mimi hata mtu wa kwanza niliongea naye ilikuwa ni Father Mo.
Ehe.
Kwanza Father Mo alikuwa amekuja. Unajua sasa sikuwagi kwa Facebook na nini. So kwa FB kuna Mejja fulani huko hivyo fake fulani anaitisha watu ganji. Sasa mimi Father Mo akinipigana niambia, ushafikisha ile do. Ile taonane ile. Na mzee taonane gani? Si ndio? So yeye kumbe yeye alikuwa amepata Mejja fake fulani. Nikamwambia jo zizi manze mimi siko FB, unaona? So ndio
Mpaka sasa hiyo huyuko Facebook.
mimi nakoga tu Instagram, siko FB, siko Twitter, siko
Na kwa yule mtazamaji pale nyumbani, Mejja hayuko Facebook. Yule Facebook ambao una chat naye, hata Twitter uko?
Twitter pia. Niko tu siko Facebook, siko Twitter na siko TikTok, niko tu Instagram.
Instagram peke yake. Ah, sawa,
So yani so hivyo ndo tulianza. So ilianza hivyo, ilianza kama mvurugano ya taonane fulani, unaona? So Father Mo akaniambia ni aje manze tuko na doba fulani, nafikiri inaweza kubamba jo, si ndio? Then Cash Kid sasa ndio akapata namba yangu. So tukaanza kuongea.
Oh.
So kunitumia ile doba nikasikia ina sound fiti. Alafu sasa sijui kama walikuwa wanataka kuniingiza box juu verse ya kwanza unasikia wame wamenitaja. So mimi nilikuwa tu nimekubali. So unajua inaanza na tutameza niko zile za hii ngoma iko sawa hii.
Umekubali tayari,
But anyway ilikuwa ni easy kuwork now. Yeah manze.
Na ni vijana wazuri, hiyo ngoma ni nzuri.
Yeah.
Wacha nikaribishe Tina pale kwenye upande wa kushoto. Inakuwaje Tina?
Hey, Mejja ni aje? Hey, ni aje?
Kutana na Mejja kwanza. Unaniambia umecheza ngoma za Mejja sana pale Nation FM lakini hamjakutana in person.
Aya ya bedhe sijapatana naye.
Hatujaipatana. Mejja ni aje?
Poa sana manze.
Sa acha nikuulize, unajua you've been very consistent tangu uanze mziki na hujaipata burnout.
Yeah.
Kuna wasanii wengine wanatoanga mangoma back to back, alafu after hapo watu wanamsahau. Juu hata mtu hawezi kumbuka the last song they released. Mbona umebaki relevant hivi?
Yeah.
Unajua hiyo question ni ngumu. Ni kama ndivyo tu umeniuliza saizi. Nasema tu first of all ni blessing ya God yani. Unajua kila kitu ni blessing ya Saja. Na pia kaa ni ngoma, huwa si release ngoma sahi natoa sahi. Na mu record ngoma kaa 10, yani mob.
Moba.
Then from hizo ngoma mingi nachukua moja yenye ni fit yani. So nafikiri pia labda unisaidia. Na pia vile nimeambia Samir pia napenda pia kuwork na new producers na new artists wanafanya na naanza kukua na vibe ingine yani, unaona?
Na new.
Niko ready kusikiza hata wase wapya yani, unaona?
Na ni kitu kizuri pia. Upande huu mwingine niko na DJ MLB. Hebu rushia Mejja swali moja kabla tujakuja kwake.
Personally, I'm a fan of Mejja mbaya sana, ngoma zenye anafanya.
Asante jo.
Buda unafanya kazi fiti sana.
Asante.
How does it happen that una blend na hawa wote like in a very good, good, good way?
I was a new artist.
Yeah, this new artist.
Naweza sema wananikumbushaga mimi nikianza vile nilikuwa naendaga place na jajiwa yani, unaona. Alafu chiki mimi nikianza, si tukianza ngoma kitambo, maartist wengi walikuwa wametoka tuseme niseme uptown ama alikuwa ametoka place fulani, wasee wa ghetto hawakuwa wengi.
Yeah.
So unakuta kitambo ulikuwa unajajiwa nini. So ilikuwa ni ujiprove miaka mob, hata msee awak na wewe. Then another thing pia unakuta hiyo time maybe unataka kuimba na msee fulani anakutisha amount zingine wazimu manze huwezi hata afford yani, unaona.
Crazy.
So nafikiri tu ni ile ahadi nifanya tu na Mungu, nikasema nikifika point naweza saidia msee, naweza msaidia yani, unaona.
Yeah.
Alafu unajua kuna wasee wengine wako na talent lakini hawana resources yani, unaona.
Hawana resources.
Yeah, true.
So unampea tu push kidogo, unaona.
Safi. Kabla tujaanza mahojiano, kuna nyimbo ambayo uliperform ambayo umefanya remix pale na Bahati, na katika line yako kuna line nimeipendeza sana pale. Umesema nimemiss familia, nimemiss mazee, manzi wangu walikuchocha wakavunja familia, pole bado napenda mtoto wako. Ukiwa na shida usiogope kusema, nitakusaidia. Hii mistari ni very deep sana Mejja. Sijui ni utunzi ama ni real life story.
Ni both, unajua. Ni both yani, alafu unajua ni both, then mimi na believe ukiandika ngoma from essence yako ya soul yani, msee atafeel hiyo vibe yani, unaona. So mostly mimi nikiandika ngoma sipendi kuandika zile ngoma za imagination, unaona.
Imagination.
Napenda kuandika vitu nimepitia, best yangu amepitia, unaona. So nilikuwa nataka tu kuipatia hizo words nizipatie life yani, unaona.
Kwa hivyo ni true story ambayo ni kitu ambayo
Ni combination ya both yani.
Safi sana. Na mpenzi wako alitokea pale, akatokea akasema si ukweli yule ambaye alikuwa mpenzi wako.
Yeah man.
Ulikutana nayo video kwenye mitandao?
Of course niliona, lakini jo hiyo nasema no comment yani. Kwa sababu unajua at the end of the day she's a mom, unaona.
Unaweza sema no comment.
I'm a dad, na nilikuwa napenda juu tulipendana kama nilimpenda akiwa na mtoi, so napenda son wake, unaona.
Kweli kabisa.
So siwezi sitaki kusema kitu hawa watu wakigrow watakuja kuona alafu ni regret kitu nimesema, unaona.
Watakuja kuona. Kabisa, that's very wise of you. Tuende kwenye swali lingine. Watu wengi wanajiuliza siku hizi Mejja tunamuona afanyi kazi na Council. Kwanza tuanzie hapo. Council ipo ama ilisambaratika?
Sasa hicho nikwambie, hii story ya Council mimi niona kwa mtandao tu kaa wewe.
Ala?
I swear. Sasa nikwambie ni crazy aje. Unaona sasa tuseme kama nilikuwa na perform hapa Diamond Plaza. So Council akuje, both Kora na Madi.
Palestine.
Tumeshinda hapo fiti, tumepiga show, amekuja kunisupport, tumeshinda fiti.
Ala?
Alafu kama 3 days later msana kutukana kwa. Sasa unajua hata mimi mwenyewe sijui, usiko unanielewa. So yani ni zile ni kama sasa tumekaa nawe hivi poa, alafu tena kesho yake kutana John, Samir John msofala nini, unajua. So unashangaa, ai John nilikuwa na Mejja jana tukipiga interview, unaona. But anyway, hiyo story sitakai kwenda sana, sitakai ku go in depth now kwa sababu unacheki unajua mahali unataka kwenda, unataka kwenda kwa story ya Kora.
Inasikitisha.
Sitaki kwenda yani unacheki, sitaki kwenda back and forth na yeye, na nimesema place mob kwa sababu ya madhake.
Kama umesema hivyo nitaielewa.
Unacheki mimi huko Nairobi niko solo. So madhake ni msee mpoa, alikuwa kana ananijulia hali, unaona. Msee prayerful. So just because of her mom, na nimesema mara mob, sitakuwa hapa kujibiashana na son wake, unaona.
Na sanu wake. Safi. Lakini Council ipo ama
Manze si tuko, manze bado tuna work na nani, tuna work na niko na Madi.
badi?
Kuna doba tumefanya na artist wa kitambo Dem.
Aha.
Hata sijui nishai kuambia artist wa kitambo.
Simwage mtama.
Simwage mtama, lakini ni collab ya The Council na Yani nikisema demu wa kitambo namaanisha yani kina Wahu, Avril, na Azizi, Sanaa, yani hiyo line yani.
Wahu na Azizi. Hiyo line. Ah, safi. Upande mwingine niko na Tina. Tina, njoo hapa hivi, usiniache peke yangu.
Kurudisha nyuma kidogo, umeongelea story ya familia, sivyo?
Yeah.
Alafu kwa mtandao ulitokea ukasema venye mambo yalikuwa yamesambaratika. Mbona ulisema ukuja kwa mtandao na tunajua wasanii wengi husema, you know what, if things are falling apart najiekea.
Sijaelewa hiyo question.
Nadhani anamaanisha familia yako, vile ulivyoimba kwenye mziki, alafu baadaye kuna vitu zingine ambayo unajiwekea lakini ukasema utumie kwenye mziki. Unazungumziaje kuhusu hilo?
Walai bado sielewi. Yani.
Yani unakumbuka kuna time kwa mtandao ulitokea ukasema venye familia kuna shida kidogo, mmeachana na wife, si ndio? Wasanii wengi when these things happen wanasemanga acha nijieke hii mambo, this is no one's business. Mbona uliamua kuambia watu?
Oh, nimekuelewa sasa. Niliamua kusema kwa sababu sasa unacheki ilifika mahali ukirealize kama uko na familia, phone call inaishaga, salimia familia.
Salamia familia.
Unajua hiyo kitu every time. So nilikuwa nasikiaga kama niko guilty kila time saki ni call.
Kweli kweli.
Hata kabla onge, hata wewe kabla unipigie ni familia iko aje?
Hata mimi, hata mimi.
Sasa nilikuwa na feel ni kama na live a lie kila saa nikisema familia iko sawa, familia iko sawa. Niko na tu niseme tu hii kitu once and for all, niko tu free from hiyo kitu yani.
Uanza ikutoke.
Yeah.
Hey, Iza Joe.
Na but sasa umeheal, uko tayari labda kwenda kwenye mahusiano mengine?
Hapana manze, nika process.
Nika process. Uko pale kwa healing process.
Niko hapo hivyo.
Tina?
Hey, pole man. Hizi vitu ni hard.
Hizi vitu ni hard.
Hey.
Kuna kitu unataka kutuambia ama tujui nini? Sawa, kwenye upande mwingine niko na DJ MLB. DJ MLB, uko na swali kwa Mejja kabla tujaenda kwenye music break?
Okay, fine. Swali langu kwa Mejja ni, okay, fine. After all this has happened, how have you taken it? Unaichukuliaje? After all those controversies, nini nini, wachukuliaje the whole story? How are you planning to move forward?
Manze saizi tu, yani saizi first of all maneno ya relationship kwanza nimeweka kando yani.
Pembeni.
Sasa na focus na career yangu. Then on top of that manze, unajua uzuri tuko sasa niko juu ya saumu, but then nimefunga Ramadhani, watu wajuagi mimi ni Muislamu, unaona.
Aha.
So pia nimekuwa nikijiombea pia, unajua nikuwe a better person yani nani yani nianze tu kujipenda sana, unaona? Yani tu niko kwa hiyo element ya ku better myself yani.
Ya ku better yourself. Aya, safi sana. Mejja, wiki iliyopita kulikuwa na baadhi ya wasanii ambao walienda kumuona makamu wa rais. Walipata mwaliko kwenda pale Karen kumuona makamu wa rais. Lakini tukiangalia zile picha haupo pale. Na kuna msanii ambaye wa hip hop anaitwa Octopizzo alitokea na kukashifu baadhi ya wasanii ambao walienda katika mwaliko huo. Kwanza kabisa wewe unachukuliaje msanii kama Octopizzo? Unajua mtu akikuita saa zingine hujua angemaanisha nini. Ni vizuri kwenda. Unachukuliaje hiyo kauli ya Octopizzo kubash wasanii wengine kwa sababu kwenda katika hafla hiyo?
Okay. First of all, unajua sitaki kuingilia mbona alifanya hivyo, unaona, unajua kila mtu ako na reason zake.
Kweli.
Na mi believe tumelelewa tofauti, uta reason tofauti na vile mimi nita reason. Lakini mimi naweza sema kama ile opportunity ilikuwa ya kuanza dialogue, sio ni kama ni mbaya. Unanielewa? Unaona kama vile watu wanasema ati hakuna tutafanyika sijui nini nini, bado hiyo ni dialogue, unaona?
Bado ni dialogue.
Na dialogue lazima ianze mahali. Unge prefer watu wakae tusiongee ama watu waende dialogue ianze, unaona? So mimi naweza sema yes, naona both sides, watu wakiongea hivi na watu wakiongea hivi, lakini at the end of the day ni dialogue ime watu wameanza kuongea about it, unaona? So mimi kwangu naona ni fiti hata sasa tunaongea about at least gava waone kama
Unaweza fungua.
wanaweza fungua ama certain way tunaweza kaa na hii corona na regulation na entertainment industry iache kusuffer, na pia Kenya nzima, yani kila biashara mingi zenye ziko affected na corona.
Wewe ni msanii ambaye naweza sema katika industry sasa hivi uko na catalog. Unaweza perform kama zamani ulikuwa una perform kama 1 hour 2 hours. Sasa hivi unaweza piga kama 4 hours. Ukiwa na session hivi kama umekaa na Mheshimiwa Rais, Umuongeleshe kama entertainer ama naweza sema top entertainer in the country at the moment. Unaweza mwambia vipi? Kwa sababu unajua wewe pesa yako mingi ilikuwa inatoka kwenye shows.
Yeah.
Yeah.
Mi naweza mwambia tu sa kiujumla ama kiujumla, kiuchumi ama kiindustry.
Kijumla kama unaongelea industry na pia wewe kibinafsi.
Oh, okay. Mi kiujumla naweza ambia tu Mr. President ni youth wengi sana wako unemployed yani, na wale youth wamejiemploy ni vibarua yani, ni ile pesa ya hand to mouth, unaona? So youth wengi ikisema ni kufunga, lazima kila mtu wako affected, kwa sababu si wengi wako na savings account yani, unaona?
Kweli.
Ni watu wa hand to mouth. So mi naweza sema tu ni vizuri aangalie, na pia ikikam ni kwa entertainment industry, hizi ma organization bodies za MCSK, Prisk, yani kama kuna mtu wa gava yote anasikia haziwaka, hazisaidii msanii yani. Hawa sasa unaona wanajitajirisha yani, unanielewa?
Hiyo msisikie. Mwisho ulipata pesa ngapi kutoka?
Ai, mi hata mi wacha nipe hata bob.
Walai.
Walai.
Eh?
Walai sikudanganyi. So unakuta yani hizo vitu, so unakuta maybe president akona ile agenda poa. Akitoa kama ile 100 million alitoa, unacheki yeye akitoa, of course atakuja kunipea Mejja, Samir, nani, atapatia wasee fulani. Lakini sasa wasee haifiki kwa ule mtu ako kwa ground, unaona?
Kwa ground.
So mimi naweza sema hii story ya MCSK tumeimba, ni the highest time ikuwe disband yani, itengenezwe tena from scratch yani, with new faces na new blood yani.
New face and new blood.
Kwa sababu ina haiwork. Niko sure mimi si msanii wa kwanza kuongea about. Hata next week kutakuwa na msanii mwingine hapa tena, MCSK, MCSK. Next week but one mwingine, unanielewa?
Eh.
So it works.
Eh.
So on top of that pia naweza sema anaweza fungua clubs na vitu zingine na regulation fulani, unaona?
Eh.
Alafu tuseme pia sisi kama wasanii tutafuata regulation fulani, unaona?
Hizo relations.
Kama ni hours wa club wafuate regulation to the core, unaona?
To the core.
So naweza sema ni vizuri afungue kwa sababu watu wengi wanaumia jo.
Watu wengi wanaumia.
Kwanza watu wa vibarua na ndio wengi manze.
Na ndio wengi.
Ama unachiki kama for example amefunga kafi, basi kukuwe na polisi fulani inaambia matenants hata kama watu watalipa rent walipe kama half the amount unalipa. Alafu na yeye mtu mwenye analipa hao, sio wendaka kulipa ile unajua lazima ulipie shamba yako.
Ile rate.
Au pia hiyo mwaka hiyo rent pia inakatwa half. Kama ni steam, yani at least kidogo, unanielewa?
Kidogo inashuka chini, sio? Ah, safi sana. Huyo ni Mejja na amezungumza vizuri sana. Upande wa pili niko na Tina. Tina, njoo.
Aya, sawa Mejja, acha nikuulize, unaona venye COVID iligonga from last year for a whole year, wasanii hawajamanage kuperform, si ndio?
Yeah.
When it comes to music distribution, especially juu wewe unafanyanga kazi na new artist, unaweza patia msanii mawaidha gani ili ajuange this is how to distribute music, mtu asikae kama ilala njaa, na labda kuna platform zingine anaweza tumia hata kama si show?
Okay. Naweza ambia kwanza sana sana maartist wa new hawapendi stories za management na publishers. Wanapenda sana kukula kila kitu ati wao, unaona?
Ati wao.
So nasema ni muhimu kuwa na publisher kwa sababu huyo ndo atakupelekea vitu kwa hizi ma Spotify nini. Na pia kitu kingine naweza sema Tina, naweza ambia hawa wasee ni lifestyle. Unachiki ile lifestyle pia, unachiki time ya corona pia wasanii wengi wameaffectika na lifestyle. Unakuta unataka kuperceive lifestyle fulani kwa sababu wewe ni msanii.
Yeah.
Yeah.
So unakuta na saizi unakuta hauingizi do. So we kujaribu kuportray ile lifestyle maybe kwa social media na nini, unakuta unakuwa strained yani, unaona? So mimi naweza sema pia apart from pia kujaribu kutafuta other avenues za kupata do, pia ni poa kuishi ile lifestyle unaweza saizi. Si vibaya kula ndengu manze, ni food bana. Unanielewa yani?
Na zinakuanga tamu.
Ni tamu manze, kwanza ukiweka kanini. Unacheki. So unaweza sema ni poa ama for example kwa wewe ni msanii juu ulikuwa unakaa sijui area fulani, hatutaki kuonekana area fulani. Ati Jojo manze mimi ni Samir, unanielewa?
Hizo.
Hapana, kila mtu ako affected saa hizi. So naweza sema tu change lifestyle yako. Mi hupiga Picha na shati moja unanitukana, lakini at the end of the day
By the way, mbona lakini mimi naona hii text ni tofauti na ile nyingine.
Like wananiingilia tu ile shati jo. Lakini sasa unacheki, mimi nimepiga hiyo shati, nimepiga picha tatu, lakini unacheki at least nilipata pesa ya ugali, ya mboga na kinyanya, unaona? Lakini sasa ningevaa luku kila siku, ji kama nita survive next week, unaona? So ni poa yani kujikuna mali unafikia bana.
Acha tuende tukunywe tama la maji. Tutakuja na Mejja alafu atakuwa anatupatia story. Kuna baadhi nyimbo ambaye atakuwa anazungumzia, na pia leo Mejja ameachia kazi yake mpya, atakuwa anatuambia kuhusiana na hilo, na pia nitakuwa namuuliza swali ambao watu wengi wamejiuliza, ni kwa sababu gani Mejja all that long hajakuwa na YouTube account, ameifungua hivi juzi. Tuende break, tutarudi baadaye. Haya, tunaendelea na mahojiano yetu na msanii ambaye sasa hivi anasumbua anga za humu nchini, wanamuita Mejja. Mejja, tulikuwa napiga story kabla hujazungumzia kazi yako mpya. Watu wengi wamejiuliza hiyo time yote, na unajua umekuwa karibu sana na Clemo. Mbona ulichukua time mrefu sana kufungua account ya YouTube?
So wacha nianze hii story kwanza venye ilianza ndio nianze kutoa so venye corona ilikam, so ndio ilikuwa everything ilikuwa new to everyone, si ndio? Niyo ndio time the council, Madi alikuwa na newborn, akahave kufunga studio kwa sababu ya of course hiyo time corona tulikuwa tunajua ni nini. Sasa manzi jo, mimi siwezi kabila ngoma jo. So kitambo nilikuwa napataga hizi naitishwa makolabo, lakini kwa sababu niko kwa group sikuwa nikifanya. Sasa hiyo moment nikasema, ah, sote nikuwe tu busy. Hivyo ndio ilianza by the way, kama mchezo tu. So hata nikaanza kurecord na wasee, sasa nilikuwa na record ati nilikuwa na YouTube channel, sikuwa na niget.
Ilikuwa tu nikuwe busy tu.
Nilikuwa nakuget.
Unaona niko hapa, nimeenda kurecord pale, niko shoot kila siku hivyo. So ndio ilifika tu mahali kaza kuulizwa, mbona una YouTube channel? Alafu tena nikiwa Calif, ngoma zangu zilikuwa zinatoka under YouTube channel ya Calif Records.
Calif Records, yeah, Calif Entertainment.
Then nikiwa kwa The Council tulikuwa na YouTube channel yetu ya Mwenda Mchizi.
Ne, Madam Cheese, yeah.
So unaona, that's why sijai kuwa na YouTube channel.
Hakuhitaji.
Sijaiona reason ya kuwa nayo. So after nilifanya mangoma na wasee na wasee, ndo nikaona, unajua nini? Acha tu nifungue YouTube channel yani.
Wacha ufungue YouTube channel.
Sasa hata nikwambia ukweli bado hata ni Clemo alinifungulia yani.
Ala.
Clemo aliniambia hata ufala wewe, cheki nimefungulia YouTube channel. Uleta mtumie ngoma niweke, unaona?
Aliona lazima aisukume sukume sana. Lakini so far kwenye ule mtazamaji ambaye anaiangalia, unaweza mwambia YouTube channel yako inaitwaje?
YouTube channel asanti manze. YouTube channel yangu inaitwa Mejja Genge. Ni YouTube channel mpya, unaweza no subscribe hapo hivyo. Na pia nashukuru sana manze, najua si ati ni kawaida. Najua niko grateful sana kwa Saja ati iko hiyo YouTube channel iko 2 months old na nimepata 100,000 subscribers.
100,000 subscriber. Wow, so next time najua ukikuja hapa itakuwa mpiga kaso tano.
In 2 months. So naweza omba sana kama uko karibu na phone uingie kwa YouTube usubscribe Mejja Genge.
Mejja Genge pale kwenye mtandao wa YouTube, subscribe. Na pia leo utakuwa unazungumzia tayari kazi mpya ishaingia pale, sio?
Iko 3 hours old.
3 hours old. Tutakuwa tunaiangalia. Tina?
Hey, kuna swali ambalo nimeshinda kitaka kukuuliza.
Yeah.
Okay.
Hiyo story ya tumbler.
Hata
Unashindanga na tumbler kwa mpo, inakwanga mvinyo ama ni jokes?
by the way, director wangu anaitwa Diana alikuwa anauliza hujabeba tumbler leo?
Manze niko juu ya saumu leo.
Oh.
But nini, hiyo story ya Tumblr by the way ilianzagaje? So nikienda kushoot, so nikakamnyiso kidogo tu niko na ile psyche ya kuingia kwa shoot, si ndio? Basi tukianza kushoot lazima nipe msee anishikie niingie. Basi unakuta hivi time kwa set ni strangers, unaona? So nikaanza kuingia nao, but haikuwa ati niko nimecalculate ati ni Tumblr kwa kila video. So vile ili happen, kuna msanii anaitwa Kogmark, huyu ni msee wa memes.
Mami mzia.
Sasa msee alichukua video zangu zote akasema ati Mejja in every video.
Video.
Alafu mimi katembea, sasa pia mimi mwenyewe nikaenda kwa YouTube nikaanza kuangalia mangoma, nikaona oh manze kumbe niko na Tumblr kila mahali. So ilikuwa tu yeye ndo alidocument akafanya wasee waone. Alafu mimi nikasema ni sawa basi tu niendelee na lakini nitasema hapo ndani saa zingine nikamnyweso, saa zingine pia vitu zingine.
Uende nayo nayo. Mambo ya kamnyeso sijui sana, atatuambia inamaanisha vipi. Anyway, Mejja, kabla hatujamaliza na kabla hujasema neno lako la mwisho, ningependa utuambie industry, wewe ni mtu ambaye umekuwa kwenye industry long time, tumezungumza hili, lakini haujawahi kuwa na mvutano wowote, haujawahi kuwa na beef na mtu yoyote ama marombotano ama vitu kama hivyo. Kwanza unazungumziaje kuhusu beef katika industry?
Naweza sema okay, ni entertaining, si entertaining. Ni entertaining as long as si wewe uko hapo, unaona? So naweza sema yeah, for the sake of entertainment nafikiri ni fiti, lakini personally sipendi kuwa kwa beef. Lakini ni entertainment.
Ni entertainment.
Ni muhimu yani.
Ndivyo hivyo.
Inafanya entertainment ichangamke yani, unaona? So bora tu isifike kwa physical.
Ikiwa physical inakuwa mbaya.
Kama ni about ati wewe sasa mimi ngoma yako si kali, mimi niwezi naingia kwa verse, napiga verse, unapiga verse ni sawa.
Hiyo nzuri.
Lakini ikifika saa zile beef ati oh sijui nani ametuma kina nani mkaenda mkapigana, hapo sasa pia ifai, unaona.
Hapo hakuna.
Lakini kama nizo tu maneno za nini na nini, ni sawa tu. Hata mucheka tu kwa watu wengine.
Unachungulia tu unacheka chini ya maji.
Lakini address sasa zingine pia nazikutaga tu huko, unajua.
Tina Kagia.
Mi naweza sema tu Mejja by the naweza sema tu by the unafanya kazi safi.
Aha.
Asante.
By the way, umekuwa consistent sana kwa industry, uendelee tu hivyo hivyo and continue motivating young guys.
Asante manze.
Yeah.
Blessings, asante.
Safi sana. Kuna mtu ambaye pale mmoja kwenye mitandao anaitwa Hassan ako pale Meru, alikuwa ameuliza labda tutarajie kufanya collab na watu wako wa zamani kina Jua Kali, kina Mahatma, wale walipita potea wapi?
Oh. By the way, umesema majina fiti fiti.
Manze, so hizo ni vitu ziko kwa pipeline. Unajua as long as niko na Clemo, of course naongea najua. So alafu unajua mimi sasa ni timing yani, alafu ile vibe nataka kuwa nayo. So ati si ati sitaimba na wasi wa kitambo, hiyo ni lazima. Wagenge. Lakini ule mtu nilikuwa nimefikiria ni Jimu, hata nikwambie ukweli. Jimu hizi.
Ah, safi sana. Haya basi, kwa neno lako la mwisho ambia mashabiki kuhusiana na hiyo kazi mpya, wanaweza icheki wapi na pia katika mtandao unapatikana vipi?
So manze, first of all ni poa umesema maneno ya mtandao, siko kwa Facebook tafadhali. Juu kila siku niko na makesi kwa DM ya Instagram. Nilikutumia do, nilikutumia do, nilikutumia do. Siko kwa Facebook tafadhali. Hizo Mejja zote ziko huko ni fake. Mimi ukinipata unipata tu kwa Instagram Mejja Genge. Tafadhali subscribe kwa YouTube channel yangu ni Mejja Genge pia.
Mejja Genge.
Na nimetoa ngoma mpya leo by the way inaitwa Mejja ama Vibe. Na nimeimba na msee, nimeimba na Dem New anaitwa Nasha Travis.
Ana sound kama Avril kidogo hivi.
Nasha Travis ana sauti fiti manze.
Nimesikia. Ana sauti fiti sana.
Sana manze.
Haya sasa, si utatuperformia hiyo kazi mpya, alafu watu wanauliza ni ile mziki wa kuchekesha chekesha ama tuone kwanza?
Sawa sawa manze. Decide.
Twende kazi DJ. Shukrani sana kwa kuja bro.
Shukran manze.
God bless you mazee.
Moral manze.
Zidi kufanya. Twende kazi DJ.
Asante.
Mejja perform kazi yake mpya. Twende kazi.
Niaje?